Wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Mwalimu upande wa Kristo dakika zake 15 amezimaliza, hajatoa andiko hata moja kwamba ndani ya Biblia iseme hiki ni kitabu cha Mungu. Yaani lije andiko liseme Biblia ni kitabu cha Mungu, hajatoa. Asome andiko liseme neno hili latoka kwa Mungu. Sasa ni hilo neno, si ni hiyo aya moja tu, kitabu, mada iliyo hapa kati ya Qur'ani na Biblia, kipi kitabu cha Mungu? Isipokuwa amekuja hapa nikamwona kulalamika tu, analalamika, azungumze, atoe katika Suratul Mudaththir. Mwenyezi Mungu anamwelezea nani? Walid bin Mughira. Walid bin Mughira ni mmoja katika watu wa Makka ambao walikuwa wakimpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokuwa wakisikia Qur'ani inaletwa, walikuwa wakisema haya maneno ya uchawi, huyo kafiri. Sasa Mwenyezi Mungu anamzungumzia akisema kwamba Walid bin Mughira amesema Qur'ani ni uchawi, yeye naye akaja kanukuu maneno haya. Ina maana huyu mtoto wa Walid bin Mughira ambaye ndani ya Qur'ani huo Walid bin Mughira ameitwa ni mwanaharamu. Ndani ya Qur'ani huo Walid bin Mughira ameitwa ni mwanaharamu. Darni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Haya yote hayajui maskini. Yaani ni kukuambia tu pole. Akaja akalalamika, oh, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, sijui yule ambaye anamfanyia ushinda Jibril, hakika huyo, kisha akasema shetani ndiye kateremsha nini? Qur'an. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aya inasema kul man kana aduwan li Jibril, sema kuambia wale ambao ni maadui wa Jibril kwamba huyo Jibril ndiye kamletea Muhammad Qur'ani. Akaja akigeuza akasema shetani ndio kaleta nini? Sasa haina haja mwalimu upite huko. Haina haja mwalimu upite huko. Dakika ni zako 15. Nataka uwaeleze. Na leo natoa simba wa Judai. Leo natoa simba wa Judai. Sijui kama unamjua. Simba wa Judai Dawa Group ndiye anaingia hapa dakika 15. Qur'ani na Biblia, kipi kitabu cha Mungu? Ustadhi Shaaban, hizo dakika zako 15 lamba vizuri tu. Tena naenda kukusomea mwenyewe. Sasaka leo kaa utulie. Leo Judai inawakilisha ya kutoka Mombasa ya 001. Ile ya Nairobi, Judai ya Nairobi itaingia baadaye. Hey.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasuli karim. Ndugu zetu na mwalimu aliyetoka hapa anajiita Omari, badala ya kuzungumzia mada ambayo ilipendekezwa jana, namuona amekuja hapa akijipiga kifua, lakini maskini mpaka sasa bado hatujapata andiko linalothibitisha kwamba kitabu cha Biblia ni kitabu cha Mungu. Unajua kwa nini amekosa kusema hivyo? Kwa sababu anajua Biblia si katika asili ya neno la Kiswahili wala Kiingereza, bali linatokana na Wagiriki wakiita Biblos, ambao maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Sasa huu mkusanyiko wa vitabu uliitwa Biblia. Nani kakusanya na mtume gani kapewa? Angesimama hapa akatufundisha, ingekuwa amemaliza kazi. Lakini amefumbia macho hilo, wala hana hiyo elimu ya kusema anaweza akasimama hapa akathibitishia ulimwengu kwamba Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu tuko kwa ajili yao, mwalimu,
Nipo baba.
Aya, tunaanza na Qur'ani. Sikiza Qur'ani inatuambia nini? Sura ya kwanza ya pili baba, anzia aya ya pili. Sikiza Qur'ani yenyewe.
Sura ya pili aya pili, Al-Karimu nasema kwenye kuandika A'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje?
Inasema Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
nini? Sikiza Qur'ani inavyotuambia. Hii Qur'ani hiki ni kitabu kisichokuwa na nini?
Na shaka ndani yake.
Sasa mimi nitakuwa napata shida vipi nitafute Biblia? Qur'ani ni kitabu hakina shaka ndani yake.
Ni uongozi wa mchao Mwenyezi Mungu.
Kama wewe ni mcha Mungu, Qur'ani itakuongoza. Endelea.
Ambao huyaamini yasionekana.
Maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu,
Hao huwa wanaamini yasionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumepata ushahidi Qur'ani ni kitabu cha nani?
Cha Mwenyezi Mungu.
Hatujaenda mbali. Aya kwanza tumetuelezea Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu, ikatoa onyo baba. 79 hapo hapo hiyo Qur'ani.
2:79 inasema,
Ilipokuwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu ilitoa onyo gani?
basi adhabu kali wathibitikie wanaoandika kitabu kwa mikono yao,
Adhabu kali itawathibitikia wale watu ambao wameandika kitabu kwa mikono yao. Sio eti kimetoka kwa Mungu, wameandika bimana wenyewe wametunga.
Kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kisha baada ya kuwa wametunga, wakatangazia ulimwengu kwamba hiki na sio kingine, ni hiyo Biblia.
Wanasema uongo huo,
Wametunga wakaandika kwa mikono yao, kisha wakatangazia watu kwamba kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe ni uongo huo,
ili wachukue thamani ndogo ya kilimwengu.
Wanatafuta thamani ndogo ya kilimwengu.
Basi ole wao kwa yale walioandika kwa mikono yao,
Ole wao kwa yale waliandika kwa mikono yao,
wakasingizia kuwa ya Mungu, na ole wao kwa yale walioyachuma.
na ole wao, Na ole wao kwa yale wanayoyachuma. Hapo mjipange vizuri, kuna kimondo siku ya Kiyama. Sura ya pili 121.
2:121 nasema kwenye kuandika,
Hii Qur'ani inatambua vitabu gani? Biblia ipo. Twende kazi baba.
Anasema wale katika ahlu kitab, tuliowapa kitabu Taurati,
Wale waliopewa kitabu gani? Taurati ambayo alipewa Nabii Musa katika mlima Sinai, Zaburi ambayo alipewa Nabii Daudi katika mlima wa Mizeituni, na Injili ambayo ni maneno ya Mungu alipewa Nabii Isa au Bwana Yesu katika mlima wa Mizeituni.
Zaburi na Injili,
Hivyo vitabu lazima Waislamu tuviamini, sio Biblia. Biblia hakuna.
Kisoma wakakisoma kama ipasavyo kukisoma, bila kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile.
Ndio, Wakisoma hivyo vitabu Taurati, Zaburi na Injili basi na kupotoa tafsiri yake, lazima
Hao huiamini hii Qur'ani,
lazima wataamini Qur'ani, Na wakishaamini hakuna lingine isipokuwa watasilimu.
wakasilimu.
Lakini hawa mpaka sasa hivi hawajasilimu, kwa sababu badala kusoma Taurati, Zaburi na Injili zilizo sahihi, wao wanasoma Biblia. Ndio tatizo.
5:48.
Hiyo Biblia imetoka wapi kidogo? Kabla ya hapo mwalimu, 655.
6 155 Qur'ani inasema
155. Tunataka Qur'ani itajwe mpaka dakika ya mwisho hapo. Endelea.
655 Al-Karim inasema
Sikiza kitabu hicho kinavyotajwa.
155 mwalimu Inasema kwenye kuandika, na hii na hii na hii Qur'ani.
Inasemaje? Nini? Sikiza haya inavyosema, na hii, yani sio sitafuti gazeti, sitafuti kitabu chengine kinieleze, chenyewe.
Na hii Qur'ani
Chenyewe kinaniambia na hii Qur'ani cha nini?
ni kitabu Tulichokiteremsha
Kiliteremshwa na Mwenyezi Mungu kwetu, kitabu chenyewe kimejaa baraka tele,
kilicho na baraka, kilicho na baraka nyingi. Basi Kifuateni.
Nini? Jambo la kwanza mnaamrishwa mkifuate hicho kitabu, baada ya kukifuata muwe wacha Mungu ili mrehemewe.
na muwe wacha Mungu, ili mrehemewe.
Anjoto ya kama hiyo, seme hii Biblia ni kitabu tumekiteremsha kwenu chenye baraka nyingi, unibatize na maji ya sewage.
Tena tuongeze na pilipili kidogo, sababu imani yetu nzito.
Huwezi pata hilo andiko kama hilo hata mahali popote pale zaidi ya Qur'ani. Baba, Tunaendelea.
Nipo.
Kayataka mwenyewe avumilie. 41:2.
41:2 Qur'ani. 41:2 Al-Karim inasema.
Inasemaje? Changamka.
41:2 mwalimu, niko hapo. 41 aya yake ni ya pili.
Inasemaje?
Inasema uteremsho huu
Uteremsho huu wa hii Qur'ani umetoka kwa Mwenyezi Mungu Mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
umetoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Hiki hiki ni kitabu
Hiki kitabu, hiki ni kitabu, yani Qur'ani,
kinachopambanuliwa vizuri kabisa aya zake,
kimepambanuliwa vizuri kabisa aya zake. Ndio maana ikisomwa Qur'ani wala huna shaka, unajua moja kwa moja haya maneno kweli ni ya Mwenyezi Mungu.
Ni kisomi kilichoteremshwa kwa lugha ya Kiarabu kwa watu
Tena ambacho kiliteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. Mtume mwenyewe Mwarabu. Waulize hawa Biblia, waulize Biblia, huyo mtume amepewa kwanza nani? Aje ajieleze yenyewe. Ukisema eti ni Yesu, Yesu jamani, aliongea Kiswahili? Aliongea Kiingereza?
Yesu alitumia lugha gani? Hiyo Biblia yake alotamka maneno ambayo ni maneno alotumwa nao na Mwenyezi Mungu. Hayo maneno yaliandikwa kitabu kipi? Muje mwasome hapa alafu mtuambie tafsiri yake. Ndio hiyo Biblia unaosoma leo. Ndio maana waziri mkuu wa Israeli akasema Biblia haitambui. Na ni kweli, hiyo ni mali ya Roma baba. Uelewe vizuri. Endelea.
Ni kisomi kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu kwa watu wanaojua kheri yao.
Maliza. Maliza.
Kitoacho habari njema
Kinatoa habari njema hiyo Qur'ani na kinaonya.
na kionacho, lakini wengi katika wao Makuraishi na Wakristo wamekikengeuka.
Wakakikataa. Si hao umeona? Wanakuja hapa, tamada imewekwa kati ya Qur'ani na Biblia, kipi kitabu cha Mungu? Unaona? Yote ni nini? Kwa sababu wamekengeuka. 81:11. Tuangalie waandishi wa Qur'ani kina nani?
81:11 Al-Karim, 80:11 Al-Karim inasema 80:11 suratu Abasa watawalla an jaahu al-ama inasema
80:11 inatuambia nini? Inasemaje?
80 ngapi mwalimu?
11.
11 inasema hivi, sivyo
Sikizeni vizuri, aya inatuambia sivyo?
sivyo, hakika Qur'ani hii
Hakika hii Qur'ani hii kwanza ni nasaha, tena ni mawaidha.
ni nasaha, mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Basi yeyote apendaye mawaidha hayo atapata mawaidha hayo. Asiyetaka kama hao wachungaji tunaambiwa tuachilie mbali. Endelea.
Mawaidha haya
Hayo mawaidha mnayosomewa hapo
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, ambazo ni tukufu kabisa, zimetakaswa.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika
Ziko wapi? Angalia, ziko mikononi mwa malaika.
waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Hao ni waandishi wa Mwenyezi Mungu. Hao wewe ndio tuambie Biblia imeandikwa na malaika.
Akaja akaangalia kwa historia, anataja Abubakar na Omar na Qur'ani yenyewe ipo. Kwa nini unaisemea?
Hey, unaisemea kando, ipo.
Unaisemea yenyewe inasema.
Wewe angalia mimi hapa na besi ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia yenyewe. Mwalimu, funga Qur'ani.
Hatutafuti story sisi. Nipo. Nishaifunga.
Ishatuambia sasa tunaingia kwenye buku hilo. Hey, hilo buku hilo sasa fikiria habari yake. Kwanza kabla hujasoma, ukifungua dibaji paragrafu ya pili nakwambia nini?
Dibaji.
Kabla hata hujaingia ndani kusoma, hao wenyewe wanajua kwamba hayo si maneno ya Mungu. Wenyewe kwenye dibaji tu walivyojieleza, kabla uingie ndani uangalie kuna nini. Angalia dibaji inasemaje?
Paragrafu ya ngapi mwalimu?
Ya pili, hiyo kazi yenyewe.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Wanasema waliokuandikia, yani hiyo dibaji inasema kwa msomaji yeyote anataka kusoma Biblia, hapo kwenye paragrafu ya pili imeandika hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali
Na kazi yenyewe ni ya kukuandikia hicho kitabu, haikuwa rahisi. Kisha anasema matumizi mbalimbali
yametoka
katika janibu mbalimbali.
katika janibu mbalimbali za nchi hii, yani Tanzania.
Endelea, endelea.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri
Ilikuwa hapana budi kufikiri. Kufikiri nini?
kwamba hilo jina la Mungu
La nini? Kumbe jina la Mungu pia ilibidi wafanyeje?
walifikiria.
Walifikiria. Jamani, wewe neno la Mungu unaenda kaa ufikirie, alafu mnakuja kudanganya watu, mnasema hii ya waandishi waliongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Twende baba, twende katika Agano la Kale litaandikwa Jehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Endelea. Maliza. Endelea.
Litakapowekwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo.
Endelea baba.
Pia maendelezo ya majanibu yote na
Pia maendelezo ya majina yote ya watu na mahali.
majina yote ya watu na mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena.
Angalia, ilikuwa lazima yafikiriwe tena, na ndio maana kwenye Biblia ukitafuta jina Muhammad unapata jina ambalo limeandikwa Muhammadi, yani kule mwisho wameweka TH, Muhammadi. Endelea. Kwa sababu gani? Walitengeza tengeza hayo majina. Endelea.
Na